Naitwa Ashura Kazema, ni mfiziotherapia mbobezi katika masuala ya magonjwa ambayo ya mishipa ya fahamu kwa watu wazima. Nipo kitengo cha utengamao na mazoezi hospitali ya Mloganzila Muhimbili. Leo ningependa kuzungumzia swala la mazoezi ya mkono kwa wagonjwa wa kiharusi. Inaonekana katika dunia nzima wagonjwa wa kiharusi wanaongezeka na hawa wagonjwa wanaathirika, miongoni mwa athari wanazopata pamoja na kulemaa mikono pamoja na miguu. Lakini asilimia 5 katika tafiti ndizo zinazoonyesha hawa wagonjwa ambao wameathirika na kiharusi ndio wanaopata kutengemaa na kurudi katika hali yao ya kawaida kwenye mikono yao ambayo imelemaa. Hivyo basi inaonyesha asilimia kubwa sana ya waathirika wa kiharusi huwa hawapati kutengemaa kwenye mikono yao. Wagonjwa ambao wanapata kiharusi au walioathirika na kiharusi tunawahudumia pia katika hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila, na huwa tunawapa mazoezi mbalimbali ya mikono pamoja na miguu. Lakini wagonjwa hao wanaporudi majumbani mwao, inaonekana wengi wanatia mkazo kwenye mazoezi ya miguu kwa sababu wanataka au wanapendelea kuwa watembee haraka, lakini hawatii mkazo katika mazoezi ambayo ya mikono ambayo sisi kama wafizioterapia huwa tunawapatia. Viungo vikubwa sana vinavyoathirika na kiharusi ni pamoja na bega, kwenye kiwiko ambao ni elbow, kwenye wrist ambao ni joint ya mkono. Nilikuwa nataka kuonesha katika jamii mazoezi mbalimbali ambayo tunaweza tukafanya kwa wagonjwa hawa wa kiharusi hapa hospitali pamoja na nyumbani, kwa ajili ya kutengemaa au kuipa nguvu mikono yao. Mfano ni kwenye mazoezi ya bega. Mgonjwa wako anakuwa very relaxed, kwa hiyo unamshika vizuri na unajaribu kumuuliza kama anapata maumivu pindi ambapo unamfanyia hizo rotation kwenye bega lake la mgonjwa kama namna hii. Pia nitakuelekeza unawezaje kufanya nyumbani pindi anapokuwa mgonjwa peke yake bila fizioterapia. Taratibu anavyozidi kupona ni pamoja na kushika mkono wake na kunyanyua mwenyewe juu. Unaweza kunyanyua mkono wako juu, kunyanyua juu na kurudisha chini. Mgonjwa wetu angalizo ni kwamba huu mkono huwa ni mzito sana. Kwa hiyo changamoto ya uzito pia inawafanya wagonjwa wapate kuto kupendelea kufanya mazoezi, lakini ni vizuri kuyafanya haya mazoezi mara nyingi iwezekanavyo anapokuwa nyumbani na anapokuwa yeye mwenyewe peke yake. Na sio hivyo tu, kuna mazoezi ya viwiko ambao kiwiko kinaweza kukunjwa na kukunjua. Hii inasaidia asipate ukakamavu wa hii joint ambao inaweza pia ikamfanya asiweze kabisa kutumia mkono wake. Na joint ya mkono pamoja na kunyoosha na kukunja vidole. Haya mazoezi yanaenda kwa awamu kutokana na jinsi mgonjwa huyo anavyokuja, kuanzia maradhi yanapokuwa mwanzoni mpaka mwishoni. Tunapenda kushauri kuwa ingawa kutembea ni muhimu, lakini pia tuweke mkazo kwenye mazoezi ya mkono ili kumfanya mwathirika wa ugonjwa wa kiharusi aweze kuweza kujihudumia mwenyewe katika maisha yake ya kawaida. Kwa mfano kuweza kujivalisha, kujilisha na kujihudumia mwenyewe kwa ujumla.